Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole, lakini vile vile tuko na mrembo ambaye juzi aliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ambaye ilisemekana kwamba ni mchumba wa Sabaya, na watu wakawa wanasema kwamba kwa hali hii sijui Sabaya kweli ataweza kukaa gerezani kwa hali hii sijui, unajua zile. Kwa mambo yaliongelewa mengi sana kuhusiana na huyu mrembo, na alikuwa ni mrembo kweli kweli, ndio maana watu wakawa kila mmoja anajaribu kuongea lake kutokana na uzuri wake na nini na vitu kama vile. Sasa ikaja ikasemekana kwamba yule mrembo bwana si mchumba wa Sabaya kama ambavyo watu walizungumza, bali yule mrembo yeye bwana alikuwa ni mdada tu kutoka Rwanda ambaye niliweza kuona ameweza kutoa statement kwamba hajui hata Kiswahili na anashangaa sana kuona Watanzania wanavyomsambaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ndo mchumba wa Sabaya. So kwa hilo likawa limeisha kwamba yule mrembo bwana si mchumba wa Sabaya. Sasa mchumba wa Sabaya ni nani? Kila mmoja alitamani kumuona kwa sababu ya maelezo ambayo alitoa Sabaya kwamba bwana hata alipopewa nafasi ya kujitetea akasema kwamba mimi nina mchumba wangu ambaye nimeshamtolea mahari na hivi karibuni tulikuwa tunatamani kufunga ndoa. Kwa hiyo naombeni mnionee huruma kwa hilo. So watu wakaanza kusema kwamba ni nani huyo mchumba ambaye mpaka Sabaya alipopewa nafasi ya kujitetea asiende kuhukumiwa miaka 30 alimtaja mchumba wake. Unajua zile. Sasa wadaku wameweza kufekenyua, mwisho wa siku wamempata mrembo ambaye alikuwa ndo hadi sasa hivi ni mchumba wa Sabaya na nini na vitu kama vile. So Juma Lokole amempost hapa, alafu anakuja kusema kwamba huu ni kama ujumbe alitumiwa kwenye DM yake. Ametumiwa picha hapo ya mchumba wa Sabaya huyo ambaye watu wengi walitamani kumfahamu, watu wengi walitamani kumjua. So mchumba ni huyu hapo, na kama tunavyomuona ni yeye ni rangi ni black, au sio? Ni black, alafu mrembo fulani hivi pia ni cute kwa kweli, mzuri bwana. So hapo ni hiyo ni picha ambayo alikuwa anasherehekea mahafali yake chuo, alikuwa amehitimu. So sielewi ni elimu ya level gani, lakini Juma Lokole hapa ujumbe wake ni kwamba mambo Juma, huyu dada sio mchumba wa Sabaya, watu wameamua kumzushia tu, lakini mchumba wa Sabaya ni huyo mwenye kofia hapo. So huyu ni kama vile mbea ambaye aliamua kumtumia Sabaya aliamua kumtumia Juma Lokole picha huyo mchumba wa Sabaya, ukiachilia mbali na yule Mrwanda ambaye alisingiziwa. So anaendelea kwa kusema kwamba kweli na amejitoa kwenye mitandao yote. Yeye anaitwa Jessica na anakaa huku Arusha, lakini kwenye mitandao sasa hivi huwezi ukampata. Ile piece ya yule kwamba ile piece ya yule Mnyarwanda sijui watu wameitoa wapi, wanazusha tu, lakini mchumba ni huyu hapo. Huyu hapa anasema kwamba toba, kwa kumbe tulipigwa na kitu kizito kichwani. Toba, kwa hiyo kumbe tulipigwa na kitu kizito kichwani. Juma Lokole akaja akacheka tu. Kwa sasa kwamba mashine ya umbea ipo kazini jamani, tutaona mengi mwaka huu. Kwa sasa kwamba Juma upewe tuzo kwa umbea bora mwaka 2021. Juma apewe tuzo kwa umbea. Anasema kwa kuwa mbea bora mwaka 2021. Kwa sababu kwamba labda huyo Mnyoranda alikuwaga danga, nani ajuae? Jamani, yule Mnyoranda kwa jinsi ambavyo anadai hamjui Sabaya, hajawahi kuonana na Sabaya na hajui hata Kiswahili. Kwa hiyo nadhani tu watu waliamua kupita naye kwa sababu ni mrembo na nini, so wakaamua kusema kwamba bwana mrembo wenyewe ni huyu hapa ambaye Sabaya alikuwa anasema kwamba anatarajia kufunga naye ndoa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba basi itakuwa ni mchepuko yule, kwa sababu kwamba ila mbona kama wanataka kufanana fulani hivi, kwa sababu kwamba kweli kabisa wanaka mfanano. Ya, wana mfanano kwenye ukiangalia structure pua. Ile mfumo wa pua pamoja na uso kidogo kwa mbali. Right, kama huyu angekuwa mweupe basi wangekaribiana, najua zile, lakini mmoja mweusi mmoja mweupe, so kapua fulani kuchongoka ndo kitu ambacho wamefanana kidogo kwa mbali. Kwa sababu kwamba hatutaki kuharibiwa story jamani.
Sisi tunasema yule ndo mchumba wa Sabaya. Huyu hapa mwingine sawa kwamba bwana tuendelee na mnyoranda wetu tu, huyo Jessica akae pembeni kwanza. Kwa sababu kwamba Juma utafika mbinguni una majipu na uko hoi. Kwamba kwa umbea na kazi ambayo anaifanya Juma Lokole, basi atafika mbinguni akiwa na majipu na yuko hoi. Kwa sababu kwamba kwani shida iko wapi jamani? Hakutoa maelezo yote hayo kama sio Kwamba kwani shida iko wapi jamani? Mambo ya kutoa maelezo hayo yote yanatoka wapi kama sio wivu tu? Kwa sababu kwamba ila wamefanana bwana. Kwa sababu kwamba anasema kwamba maana naona mbona Wasabaya kwamba maana naona mbona kama Wasabaya ni mweusi alafu huyo ni mweupe. Mkaambiwa filter, nikaambiwa ni filter nikagoma kuamini. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba huyo mchumba wake ni mweusi. Mngesa kwamba huyo dada kwamba huyo dada wa rangi yangu woi. Kwa sababu kwamba Tumaini kawa superstar kupitia picha ya Jessica. Kwamba Tumaini kawa superstar kupitia picha ya Jessica. Lakini jamani yule sio Tumaini, anaitwa kuna jina fulani hivi la Kinyarwanda. Ndio yule mdada anatumia. So watu wanadai kwamba amekuwa maarufu kupitia story ambayo ilikuwa inamuhusu Jessica ambaye ni mchumba wa Sabaya kiukweli ukweli. So nadhani yule hata followers wake of course waliongezeka ghafla baada ya kusemekana kwamba ni mpenzi au mchumba wa Sabaya, followers waliongezeka ghafla na nadhani Watanzania walifanya vile ili hata siku wakimnasa sehemu basi wamfikishie taarifa. Wakimnasa sehemu akiwa na mwanaume wamwambie, oh wewe sijui nini mako alifungwa, mbona hutaki kumsubiria? Au siku labda akiposti mwanaume, unajua zile. Kwa hiyo walimfollow watu wengi sana, lakini ndio hivyo, nadhani sasa hivi wataanza ku unfollow, lakini yule mdada ni mrembo kweli kweli. So hata ku unfollow inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ameshapata tayari. Kwa sababu kwamba toka Sabaya yupo gerezani mpaka sasa tumeona mengi sana. Tusishangae kesho Sabaya kuwa uraiani. Hivyo haiwezekani kulipa pesa ya kifungo cha miaka 30 jela awe huru. Hapa mwingine sasa kwamba naomba msituharibie hii story yetu please, iendelee tu. Kwa sababu kwamba yani wabongo bwana kwa umbea, alhamdulillah, yani wanapenda kweli kweli kufuatilia maisha ya watu bila hata ya uchunguzi. Anasema mimi nilijua tu kuwa sie yeye, ila watu walivalia njuga kweli kweli. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.